Nataka niwape mfano mmoja. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kule mjini Mbeya kuna mchungaji mmoja ana trendi sana. Trending yake yeye ni kuisoma Qur'ani na kuwaelimisha wasio Waislamu, kwa maana kundi analoliongoza la Wakristo wawatazame Waislamu. Wakati anahubiri mafundisho yale na klipu mbalimbali zinatokea, Waislamu walihisi kama yule bwana lengo lake ni kuutangaza Uislamu, ubora wake katika nyumba za ibada, kwa maana ya kanisani kwake. Na wako baadhi ya Waislamu tena wasemaji walizitumia klipu zake kwenda kuonesha kwamba huko Mbeya kuna mchungaji anauzungumza vizuri Uislamu na kwamba kanisa lake muda sio mrefu atasilimu. Lakini siku chache zimepita, amekaa studio kuelezea historia yake. Baada ya kufanikiwa kuwa na majority ya watu na watu kumuona anaujua Uislamu na kusoma baadhi ya aya kwa matini ya Kiarabu, hata kama matini yenyewe ya hovyo hovyo, lakini madhali anasoma baadhi ya aya kwa matini ya Kiarabu, baadhi ya watu walipokwenda kumwamini na kuona kwamba anafundisha mafundisho mazuri, sasa ametoka hadharani na kuonyesha lile lengo alilolificha nyuma katika kufundisha alichokuwa akikifundisha. Maelezo yake ya mwisho anasema yeye alikuwa imamu wa msikiti. Leo nimesoma klipu moja, nilikuwa natazama video yake YouTube. Anasema yeye alikuwa imamu wa msikiti. Amefanya kazi kubwa sana ya kuwaswalisha Waislamu na kuwafundisha Waislamu, lakini siku moja alitokewa na Yesu Kristo akamwambia, acha Uislamu, twende ukawe nabii, twende ukaongoke. Akauacha Uislamu na hivi sasa ni mtume na nabii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.